Sasa Afrika Mashariki, wakati wa Kenya na viongozi wa nchi hiyo wanapoendelea kukosoa mapungufu ya bima ya umma ya afya SHA, mkaguzi mkuu wa serikali amefichua kuwa mfumo wa teknolojia wa bima hiyo unadhibitiwa na wawekezaji binafsi na sio serikali. Kulingana na ripoti ya ofisi hiyo ya mkaguzi mkuu wa serikali, mwekezaji huyo binafsi anatoza ada kwa michango ya wagonjwa na kutoka kwenye vituo vya afya na hivyo kuifanya gharama ya huduma ya afya wagonjwa kuwa juu. Wakio Mbogho ametutumia ripoti ifuatayo.
Mkaguzi mkuu wa serikali Nancy Gathugu amefichua kuwa mfumo wa kidijitali wa teknolojia ya afya ya wagonjwa nchini Kenya unaogharimu walipa kodi shilingi bilioni 104.8 unadhibitiwa na watu binafsi. Kulingana na ripoti ya jumla ya afisi ya mkaguzi mkuu ya mwaka 2023 2024, mwekezaji huyo binafsi anatoza ada ya asilimia 2.5 kwa michango ya wagonjwa na ada ya asilimia 5 kutoka kwenye vituo vya afya, huku tozo ya asilimia 1.5 ikiwa ni ya ada ya miamala kwa kutumia mfumo huo wa kidijitali. Mwekezaji huyo binafsi atakuwa amejipatia mapato ya shilingi bilioni 111 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Tozo hizo zinaongeza gharama ya huduma ya afya kwa wagonjwa kila wanapoenda hospitalini. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu inasema imeangazia jinsi Wizara ya Afya ilivyokiuka sheria katika utoaji wa zabuni ya mfumo wa SHA, uafikiaji wa mikataba na miamala ya kifedha. Zabuni yenyewe ilitolewa kwa mhudumu mmoja kupitia utaratibu uliokiuka misingi ya kuhakikisha kuna ushindani kwenye zoezi hilo. Kulingana na ripoti hiyo, mkataba wenyewe haujafafanua ni kazi ipi inatekelezwa na mfumo huo wa kidijitali, haujaeleza ni hospitali ngapi zinajumuishwa kwenye mfumo na idadi ya wahudumu wa afya wanaopewa mafunzo, ila imeeleza kuwa shilingi bilioni 7 zimetengwa kwa ajili ya mafunzo na miundombinu mingine bila kufafanua namna gharama hiyo ilivyofikiwa. Ripoti inasema mkataba huo hauonyeshi wanaotia saini akaunti za fedha na pia unabainisha kuwa mzozo wowote unaopaswa kutatuliwa unawasilishwa chini ya sheria za mahakama ya London ya usuluhishi wa kimataifa. Mdhibiti wa bajeti ya serikali Dr. Margaret Nyakang'o pia anathibitisha kuwa afisi yake haina uwezo wa kuidhinisha fedha za bima ya SHA.
Now, I need to bring out the fact here that
Anasema ninahitaji kueleza ukweli hapa kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho hakipitii kwenye mfuko uliounganishwa wa fedha za umma kama vile fedha za mradi wa nyumba za bei nafuu, fedha za bima ya SHA, fedha za miradi ya maendeleo ya reli, ushuru wa petroli. Fedha hizi zote zinaendeshwa nje ya mfuko huo uliojumuishwa, kwa hivyo sio sehemu ya kile ninachoidhinisha.
what I approve.
Ufichuzi huu unaibuliwa muda mfupi baada ya Rais William Ruto kuzungumza kuhusu bima ya SHA kwa mara ya kwanza tangu hospitali binafsi zikatae kuwashughulikia wagonjwa wanaotumia bima ya SHA, ambapo walikiri changamoto katika mpango huo, ingawa anawahakikishia Wakenya kwamba mpango huo utafaulu.
Kwa sababu it is the biggest.
Anasema hii ndiyo programu kubwa tulionayo Kenya. Itachukua muda, lakini ninaamini itafanya kazi.
Muda ishike laini.
Ni ufichuzi ambao umewashtua Wakenya wengi na hata kuibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii, wakati huu ambapo bima ya SHA imewafungia nje mamia ya Wakenya kutopata huduma ya matibabu. Wakio Mbogho, DW, Nakuru.